Na mimi hata kitu nashangaa, mtu anashangaa William Ruto anaenda kuwa president namna gani? 2022 candidate wetu alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. One of our chief sponsor or our chief sponsor alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, who was the sitting president at that time. Alafu CS wa Interior alikuwa ni Matiang'i, si ndio? PS alikuwa ni Karanja Kibicho, si ndio? CS wa ICT mwenye angetufinyia atuongezee na toe alikuwa ni Joe Mucheru, na bado Ruto akatupiga maji. Sasa wakati sasa wako nje, ndio sasa wanataka kurudi ndani. Ai! Na wakati walikuwa ndani ilikataa. Inawezekana kweli? Wazee, mimi si mzee sana, lakini inawezekana. Ati wakiwa ndani walishindwa kutuingiza, sasa wako nje wanataka waingie. Ai, hiyo ni ngumu bwana. ODM! ODM! Secretary General wetu alitumuliwa kazi na alikuwa amesema yeye ni tsunami, yeye ndio roho ya ODM na hakuna ODM bila yeye, si ndio? Baada ya kutolewa, mimi nilikuwa natarajia atoke na watu wote wa chama waende naye kwa sababu alikuwa anaona wanampenda. Baada ya kutoka nao, yeye ameenda kotini. Ameenda kotini kutaka kurudi ndani ya chama. Ah bwana, si wewe ni tsunami, wewe ni tsunami, enda nao, sisi tubaki hapa. Hiyo inamaanisha chama ni kubwa kuliko mtu yoyote. Chama ni kubwa kuliko nini? Mtu yoyote.
Kitu ninataka kuambia kwanza, Uhuru Muigai Kenyatta, Azimio, sisi kama ODM tunapanga kutoka. Tushafanya NEC, tumefanya hiyo decision. The process to come out of Azimio has started. Azimio bila ODM is dead. ODM was the biggest party in Azimio. We are the ones, and the SG for Azimio is none other than Junet Mohammed. He's the SG of Azimio. So you can do nothing without the SG of Azimio. Na sisi tukishatoka, tunajua pale tuko. Tuko na msimamo kama ODM.
In my humble way, I want to ask you, Winnie Odinga, please. You are our child. And we'll protect you, baby. We will. You are part of us. You are in this. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Let the beautiful thing, the heritage that Raila has given you, not get spoiled in your hands because a few old men are cheating you. Please don't do that. Don't. We are here to protect you. We will go with you places. We will go. But please, be a girl. Be a strong woman and get out of it. Get out of it.
Dr. Oburu Odinga was a brother, a friend, a mentor, an advisor, kila kitu. They were like twins. So tumepatia mtu leadership ya ODM ambao anajua baba kama twins. So kitu nataka kusema, tafadhali Wakenya wenzangu, hii nchi yetu is a very beautiful country. Na hatutaki kuleta shida. Na shida haziwezi kutatuliwa kwa streets. Ndio maana kila saa baba alisema tumekosa kiti, tufanye kazi na serikali. Tumekosa kiti, tufanye kazi na serikali. Now we are growing, we are growing, we are improving, we are improving.
Kwani baba mlikuwa mnamdharau kumbe? Mlikuwa kumbe mnadharau baba. Si baba pia alikuwa mzee? Ama? Kumbe walikuwa wanamdharau lakini hawamwambii. Ndio maana walikuwa wanafanyanga tu vitu tu vitu hapo. Mama Dago akisema nyinyi mnapenda tu interest yenu, Wanasema hapana, si walijitokeza, si imejitokeza, si mumewaona. Sasa wacha niwaambie kwa nini tunakufa na Daktari Oburu Odinga. Kwa sababu yeye ndio pila ya kushikanisha hizo makabila zote mpaka Western. Hao ndio watasikia yeye. Na pia mimi nataka kuomba familia. Jameni, huyu ni ndugu yenu, huyu ndio baba yenu mmebaki naye. Hamna mwingine. Msituchanganye pia familia, msituchanganye. Msituchukue hivi hivi bwana. Hey, hey, msituchukue hivi hivi. Ni makosa. Hii heshima walipatia baba. Msiichukulie kwa urahisi hivyo. Mjue waliheshimu baba.
Na sisi kama watu wa Kenya Kwanza tukiongozwa na Daktari William Ruto, tumekuwa na manifesto na tumetenda. Mimi nimeona wana ODM wengine wachache tu ambao wamenogonezana, wameshindwa kufanya kazi. Chama imefanya yake, imewaambia tafadhali tuondokeeni, tuendeleze kazi ya wananchi. Badala wasimame wafuate na wananchi, wao wanasimama wanaanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto anaharibu ODM. Mimi nataka kuambia watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Hawana sera, hawana maono, hawana agenda.
Baba alituacha kwa broad base. Na hapo ndio tumesema hatubandu, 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 hatubebi sufuria tena, hatukuli tear gas tena, tunasema hatubandu. Wazee hamjambo.
Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Olanga mukamba nubube. Yebulala. Olanga mukamba nubube. Ye umoja wewe. Nubube. Nubube. Leo, leo, ni leo. Leo, leo, ni leo. Leo, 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 ni leo. Asemaye. Asemaye kesho ni Mungu. Asemaye.
Huyo ni my chairman, anaitwa George Aladwa na Senator Nairobi. Hamjambo wote wazee. Kwa jina naitwa Senator Hamida Kibwana, mimi natoka Kamukunji. Yangu ni mawili. Kwanza wazee, munaweza hamwezi? Munaweza hamwezi? Kuna watu wako na experience kama wazee? Iko watu wako na experience kama wazee? Muniulize mimi. Muniulize, niwaeleze. Wazee ndio wenyewe. Juzi tuliambiwa ati short ni mbili. Short. Wamama walisema short ni mbili ya William Ruto. Honorable CJ Kajwang, TJ Kajwang alisema ni ngapi? Alisema ni ngapi? Alisema ni ngapi? Na hiyo ndio ya wazee. Mimi ni msichana wa Baba Raila Odinga. Ukinikata damu yangu ni orange. Baba alituacha kwa broad base. Na hapo ndio tumesema hatubandu, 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 hatubebi sufuria tena, hatukuli tear gas tena, tunasema hatubandu.
Asante sana.
Yetu ni mawili, relax. Hapa tumesema William Ruto, William Ruto, William Ruto. Tumeona ile kazi amefanya, tumeona mahali ametuweka, na baba mahali ametuweka ndio tutafanya nini? Ndio tutafanya nini? Kwa hayo machache tutakutana wapi?
Asante.
Kamukunji. Asanteni sana.
Haya sasa,